Tunaangazia haki na usawa kwa walemavu kwenye soko la ajira, na hapa tutakuwa na Doris Ahmed ambaye ni mwanaharakati wa haki za walemavu kutoka ADI International, nikizungumza naye mawili matatu zaidi, hasa tukiangalia haki na fursa, lakini pia hali ilivyo kwa upande wa ajira kwa wenzetu wenye ulemavu kwa sasa. Kuna mengi sana yanazungumzwa. Doris, karibu sana.
Asante.
Naam, lakini ukijaribu kuangalia hili jambo, mbali na kuwa ni wiki ya haki za binadamu, linapaswa kuwa na mjadala wa pekee yake na mengine ambao ni muhimu sana, kwa sababu kwenye jamii yetu bado kuna juhudi mbalimbali ambazo zinafanyika ili kuhakikisha basi kunakuwa kuna usawa maeneo mbalimbali, ukiachana na kwenye swala la ajira. Lakini nyinyi kutoka ADI International bila shaka mmekuwa mkiwa karibu na walemavu na pengine kuwa nao katika hali ya kuhakikisha kwamba mnawasaidia ama pengine kuwa na taarifa mbalimbali zinazohusu walemavu kwenye soko la ajira. Hali ikoje hivi sasa?
Okay, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa naomba nielezee kwa ufupi shirika la ADI ni shirika ambalo linadili na vitu gani. Shirika la ADI ni shirika la kimataifa ambao makao yake makuu yapo Uingereza. Ni shirika ambalo linafanya kazi mabara mawili, Afrika na Asia, ambayo ina jumla ya nchi tano na Tanzania ikiwemo. Shirika la ADI limejikita sana katika kutetea haki za watu wenye ulemavu kupitia miradi mbalimbali ambayo inafanyika, lakini vile vile kupitia kufanya kazi ya uchechemuzi au kwa Kiingereza tunaita advocacy. Lakini vile vile pia shirika la ADI lina support zile taasisi ambazo zinakuwa zinaongozwa na watu wenye ulemavu, lakini vile vile zinafanya kazi kwa ukaribu zaidi na wanaharakati wa masuala ya watu wenye ulemavu katika kuhakikisha kwamba haki za watu wenye ulemavu zinatekelezwa. Sasa kupitia mradi ambao tunaofanya sasa hivi wa uongozi kwa vijana wenye ulemavu, na tumeona kwamba kulikuwa kuna changamoto kubwa sana kwa vijana wenye ulemavu katika kupata ajira hususan katika sekta binafsi. Ilionyesha kwamba vijana wengi wenye ulemavu walikuwa wakienda kuomba kazi, wale waajiri walikuwa wanaangalia hali zao za ulemavu badala ya kuangalia uwezo wao katika kufanya kazi. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba vijana wengi wenye ulemavu wakawa wanaachwa nyuma, hata zile na majukwaa yale ya kuweza kupata ujuzi wanakuwa wanashindwa kuyapata. Lakini hali ikawa ni tete zaidi kwa wale vijana wenye ulemavu wa kike. Kwa hiyo wale ndio wanaachwa nyuma zaidi. Kwa hiyo shirika la ADI International likaona kuna umuhimu zaidi wa kuweza kuja na mradi ambao utasaidia kupush yani utekelezaji wa hizi haki za ajira kwa vijana wenye ulemavu. Kama tunavyojua kuna sheria namba 9 mwaka 2010, kipengele namba 31 kipengele kidogo namba 2 kinasisitiza mwajiri ambaye anaajiriwa kuanzia 20 na kuendelea basi asilimia 3 wao watu wenye ulemavu. Lakini tunaona hii sheria inakuwa haina utekelezaji mzuri hususan katika sekta binafsi. Hii ni kwamba wengi waajiri katika sekta binafsi wana negative perception ile, wana mtazamo hasi. Wanaona kama wakimwajiri mtu mwenye ulemavu anaweza kawa pale ni mzigo na kile kitu ambacho wanategemea wakipate mwisho wa siku hawezi wakipata. Lakini vile vile wanahisi kwamba wakimwajiri mtu mwenye ulemavu labda budget itakuwa kubwa, kwa sababu unajua ukimwajiri mtu mwenye ulemavu lazima utengeneze mazingira ambayo yanakuwa ni rafiki kwake. Kwa hiyo kutokana na hivyo unakuta watu wengi wenye ulemavu hususan vijana wanakuwa wanaachwa kando licha ya kwamba wanakuwa na zile sifa za kuweza kufanya kazi husika. Yeah.
Ukijaribu kuangalia miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi yamekuwa mjadala mkubwa, Hilda, ni mazingira wezeshi, lakini pia hata mazingira tu ya kawaida maeneo ya kazi. Pengine hili pia, Hilda, linaweza kuwa mjadala mkubwa sana, kwa sababu kuna sehemu pia ukienda unakuta labda kuna changamoto ya za kimiundombinu. Hili kwa sasa hali ikoje? Mnaona angalau kuna ahueni, jitihada zipo zinafanyika na kwa kiasi gani, au bado kuna nguvu inahitajika kupush walau mazingira rafiki sehemu mbalimbali za kazi?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwenye kuhusiana na mazingira rafiki, saizi kuna siku tulikuwa kwenye maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani ilifanyika tarehe 3, na shukuru Mungu tulikuwepo na naibu waziri ambaye anahusika na masuala ya watu wenye ulemavu. Alisema kuanzia sasa serikali imeipa kipaumbele kwa kila jengo ambalo litakuwa linajengwa lazima lihakikishe kwamba mazingira yanakuwa rafiki kwa watu wenye ulemavu na watafanya hiyo assessment. Kwa hiyo tunaona hiyo pia ni jitihada kubwa ambayo serikali inaendelea kufanya. Lakini vile vile kwa haya maofisi ambayo yako sasa hivi mengi bado tunaona kwamba kuna changamoto. Inawezekana pia ni uelewa, hawana uelewa mzuri kwamba tukitengeneza hii ofisi lazima kuwe na sehemu nzuri za kwa ajili ya watu wenye ulemavu kuweza ku access, kwa sababu kuna watu wenye ulemavu wengine wanatumia wheelchair. Kwa hiyo ukiweka hizi ngazi inakuwa ni changamoto.
Kwa hiyo tunaona bado tuna safari ndefu ya kuendelea kuelimisha, lakini tunaona pia serikali inatuunga mkono kwa asilimia kubwa, kama hivyo nilivyosema hilo tamko la naibu waziri kwamba wanatamani wahakikishe kwamba kila jengo ambalo linatengenezwa au lipo basi watengeneze mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Pamoja na swala la miundombinu, ni maeneo gani pia ambayo mmekuwa mkieleza na mnahitaji yafanyiwe mageuzi?
Maeneo mengine ni kwanza uelewa. Uelewa. Ile ndio changamoto kubwa sana. Uelewa ukiwapo mzuri, basi haya mazingira mengine, maeneo mengine yataenda vizuri. Uelewa nikimaanisha kwamba watu wengi hawajui namna nzuri ya kuwahandle watu wenye ulemavu katika mazingira ya kazi. Nikisema kuwahandle namaanisha kwanza kuna majina sahihi ya kuwaita watu wenye ulemavu. Kwanza unatanguliza ule utu, alafu unafuatia ile hali yake. Mfano huwezi ukasema kwamba huyu mlemavu, unasema mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo hii hapo bado ni changamoto. Lakini vile vile kuna yale naamini mfano kama ana ulemavu wa kuona, huwezi kusema kipofu, unasema mtu asiyeona au mtu mwenye ulemavu wa viungo. Haya ni vitu ambavyo ni very important. Ukishakosea hivi basi Ni vitu vidogo lakini vina maana kubwa sana.
Ni vidogo lakini vya muhimu.
Mfano mimi ukiniita kilema hapa sasa hivi, hali itabadilika, umeona? Kwa ile concentration itaondoka kabisa pale. Kwa hiyo vile kuna yale majina sahihi ya kumuita huyo mtu mwenye ulemavu ili uendane naye. Lakini vile vile unatakiwa ujue kwamba ukimwajiri mtu mwenye ulemavu, kuna reasonable accommodation, tunasemaje sisi kwa Kiswahili? Yaani yale mazingira wezeshi. Nikisema mazingira wezeshi inamaanisha kuanzia vitendea kazi. Mfano unamwajiri mtu ambaye ana ulemavu wa kuona, mtu asiyeona, lazima umtengenezee mazingira ambayo yatakuwa rafiki kwake katika utendaji wa kazi. Kuna zile mashine, braille mashine, lazima uhakikishe kwamba zipo pale. Aya, unamwajiri mtu ambaye ni kiziwi. Kiziwi ni neno ambalo limekubalika kwa watu wenye ulemavu wa kusikia. Unamwajiri mtu ambaye ni kiziwi, lazima uhakikishe kwamba unaweka mtu ambaye ni mkalimani kwa ajili ya kumsupport huyu mtu. Umeona eh? Kwa hiyo haya yote haya ni mazingira kutengeneza mazingira.
Lugha ya alama, sio?
Yes, lugha ya alama, mkalimani. Sasa yule mtu ambaye anafanya hiyo lugha ya alama tunamuita mkalimani. Kwa hiyo ukimwajiri mtu ambaye ni kiziwi lazima uhakikishe kwamba unamweka na mkalimani. Shirika la Ahadi International pia tuna kijana ambaye ni kiziwi. Shirika lile limemwajiri mtu mkalimani. Kwa hiyo yuko pale special kwa ajili ya yule kiziwi, kwa ajili ya kufanya ukalimani. Sehemu yote anapoenda yuko naye kwa ajili ya kufanya ukalimani. Kwa hiyo pale ni reasonable accommodation. Kwa hiyo taasisi nyingi zinakuwa bado hazielewi namna nzuri ya kufanya accommodation kwa watu wenye ulemavu.
Umetugusia hapo, miongoni mwa vitu ni lugha ambayo inatumika. Hii inakuwa na athari gani pale ambapo lugha haitumiki kwa usahihi wake kama ambavyo umeeleza?
Kama tunavyoelewa ndugu mtangazaji, kwanza lugha ni tuseme kifaa, sijui ni tool kubwa ya kwa ajili ya kuweza kucommunicate. Hata mimi sasa hivi hapa nikiweza kuambia kitu lakini usiponielewa unaweza kaenda tofauti. Ni mfano mzuri ni kama mimi nikikuongelea lugha yangu, kilugha changu cha kule. Wewe si hauelewi. Kwa hiyo mwisho wa siku Mwisho wa siku nitakupoteza.
Utanipoteza.
Kwa hiyo ndo sawa na hivyo hivyo kwa mtu ambaye ni kiziwi, asipokuwa na mkalimani unaweza kaongea yeye akakuelewa vingine na akafanya kazi tofauti na ambavyo ulikuwa unategemea kufanya. Kwa hiyo sio makosa yake, ni makosa ya wewe ambao umeshindwa kutengeneza mazingira rafiki kwa yeye kuweza kukuelewa na kuweza kufanya kazi vile inavyokuwa inatakiwa.
Bado changamoto ya ajira ni kubwa, ukiangalia vijana kwa ujumla wake, lakini kwa upekee wake tukiangalia watu wenye ulemavu, changamoto hii ni kubwa kiasi gani?
Changamoto kwa watu wenye ulemavu kusema kweli bado ni kubwa. Ni kubwa kama nilivyosema mwanzoni kwamba bado kuna negative perception, hususan katika private sector. Kwa serikali naona kwa kiasi kikubwa imejitahidi sana kuhakikisha kwamba hili tatizo la ajira kwa watu wenye ulemavu linapungua. Kama vile tunavyoona sasa hivi wamerekebisha hata ule mfumo wa kuomba nafasi za kazi, badala ya watu wenye ulemavu kuomba kwa kupitia ile mfumo, ile recruitment portal, watu wenye ulemavu wanatuma moja kwa moja kwa njia ya barua kwenye ofisi ya waziri mkuu, ili iwe rahisi hata kufanya ile assessment kwamba huyu kumbe ni mtu mwenye ulemavu ana sifa hii hivyo. Lakini bado kwa private sector ina changamoto kubwa sana, na ndio maana kila siku tunaendelea kutoa elimu zaidi kwa hizi private sector juu ya ujumuishaji wa vijana wenye ulemavu. Sababu private sector nyingi zinaangalia kwamba mwisho wa siku project imekuwa achieved kwa namna gani. Kwa hiyo wanahisi kwamba wakimwajiri mtu mwenye ulemavu ile achievement haitafikiwa kama vile ambavyo wanategemea, na hapo wanakimbizana na donor kwamba wapeleke report kwa donor kwamba wameachieve hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wanahisi kwamba wakimwajiri mtu mwenye ulemavu itakuwa changamoto aweze kupata zile achievement ambazo wanazitarajia.
Sasa Rosie,
Doris.
Doris.
Doris, I mean, kumradhi. Haya yote haya yametokea, na kwa ujumla ukijaribu kuangalia Changamoto ya ajira kama alivyozungumza Hilda, si kwa walemavu peke yake, hata kwa vijana wengine ajira kidogo imekuwa changamoto sana. Unadhani sasa nini kifanyike ili walau sasa kuwe kuna ahueni, hasa kwenye hayo ambayo umeyazungumza kwamba pengine upande wa sekta binafsi ndio ambako kumeonekana bado hali haijawa nzuri?
Mi nafikiri kwanza kabisa nachowaza kichwani kwangu, kwa sababu nimeweza kuangalia na reference kwa hizi nchi zingine, mfano Uganda. Uganda kuna reward fulani wameweka kwa zile private sector ambazo zinaajiri asilimia fulani ya watu wenye ulemavu kwamba kuna punguzo fulani la kodi.
Zawadi.
Ya, mi nafikiri pia hata nchi yetu ingeweza kufanya hivyo kwa sababu private sector nyingi zinahisi kwamba kwa sababu vile umemwajiri mtu mwenye ulemavu lazima kuwe kuna bajeti fulani inaongezeka. Mfano zile vifaa saidizi lazima uongeze hiyo gharama yake. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuwa wanahisi kwamba wanapata bajeti kubwa. Mimi nafikiri pia kuna umuhimu serikali ikaangalia pia labda kupunguza kodi kidogo kwa zile private sector ambao zimeweza kuajiri asilimia fulani ya watu wenye ulemavu. Lakini hata kama serikali imeweka hiyo nani labda hiyo reward, lakini utekelezaji ukawa bado uko chini, basi sheria ifuate mkondo wake kama ambavyo inafuata kwenye vitu vingine, kwamba sheria ipo, mwajiri lazima uajiri watu wenye ulemavu 3% kwenye waajiriwa 20 na kuendelea, wewe utekeleze. Lakini pia tumeweka reward kwamba tunapunguza kodi kwa kiasi fulani, bado utekeleze, basi sheria ifuate mkondo wake kwamba adhabu zifanyike.
Naam, na katika wiki hii ya haki za binadamu, hichi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanyika. Ni mengi ambayo yanafanyika bila shaka. Yapi hayo pengine utupitishe?
Samahani, sorry.
Nasema katika wiki hii ya haki za binadamu, moja kati ya mijadala ni hili la kuhusiana na ajira hasa kwa watu wenye ulemavu. Ni mambo gani mengine ambayo pia yataambatana na maadhimisho haya?
Sisi kama ADI International tumeandaa tunaita ADI Week, ADI Advocacy Week. Hii ADI Advocacy Week lengo ni kuweza kutoa uelewa zaidi kwa taasisi binafsi, lakini sio pia kwa taasisi binafsi, hata pia kwa jamii inayotuzunguka. Tumeanza leo, tunatarajia kuhitimisha Ijumaa. Na hiyo kuanzia leo tunatengeza message kwa ajili ya hizi sekta binafsi waweze kupata uelewa zaidi jinsi gani wanaweza kuwajumuisha watu wenye ulemavu. Lakini vile vile siku ya Ijumaa tumeandaa online meeting ambao tutaalika mafacilitator au wakufunzi ambao wataeleza namna nzuri ya kuweza kuwajumuisha watu wenye ulemavu katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo pale tutakuwa na hizi CSO, hizi taasisi binafsi, lakini vile vile tutawaalika wadau mbalimbali kupitia hiyo meeting ya online waweze kupata uelewa zaidi kuhusiana na ujumuishaji wa watu wenye ulemavu ili hili tatizo angalau liweze kupungua au liweze kuondoa kabisa.
Kuondoka kabisa.
Yeah.
Kuna hili limekuwa la mbali na upande sasa wa hizi sekta binafsi pengine na ofisi ama kampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba wanatimiza hilo, lakini bila shaka ni vyema pia ukatazama upande wa pili, kwa maana wahusika wenyewe watu wenye ulemavu. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukipambania sana hili la kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna kile ambacho wanastahili kukipata watu wenye ulemavu basi wakipate kwa mujibu wa sheria ambavyo inazungumza. Sasa tumezungumzia wito na umetoa ushauri wako kwa upande wa sekta binafsi na serikali, nini ambacho wanaweza kukifanya ili kuhakikisha hili linakuwa sawa upande wa usawa kwenye ajira. Nini wanaweza kukifanya sasa wenzetu ambao mtu yote ambaye anatutazama hivi sasa mwenye ulemavu ili sasa kuweza kuhakikisha kwamba pengine sasa anakuwa anaajirika kirahisi, ama pengine akashawishi watu kwamba licha ya kuwa na ulemavu lakini naweza kufanya hiki na kwa ubora mzuri. Nini wao wanaweza kufanya ili angalau ili sasa liwe lina balance pande zote?
Sawa sana, nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana. Wito wangu kwa watu wenye ulemavu na mimi nikiwepo mojawapo, ili tuweze kuajirika, kwanza kabisa na sisi inabidi tujiongeze. Tujiongeze kwa namna ipi? Kwanza tusibweteke kwamba mimi nina ulemavu basi siwezi kupambana kuweza kutafuta huko ajira, kwa sababu tunaona ajira pia ni changamoto kwa watu wasiokuwa na ulemavu, lakini pia kwa watu wenye ulemavu. Ingawa kwa watu wenye ulemavu imekuwa ni zaidi. Kwa sasa sisi watu wenye ulemavu tusibweteke, tutafute fursa mbalimbali, licha kwamba tunapitia changamoto, lakini tusikubaliane na hizo changamoto. Tuendelee kustruggle kutafuta fursa mbalimbali ya kuweza sisi kufanya zile kazi. Lakini vile vile pia na sisi tunatakiwa tujiongeze kwa kozi tofauti tofauti ili tuwe marketable kwa ile sehemu ambapo tunaenda. Mfano labda mimi nimesoma mambo ya lishe kwa binadamu na degree ya lishe kwa binadamu. Lakini kuna kozi zile ndogo ndogo ambazo zinakuongezea value. Mfano kuna monitoring and evaluation, naweza nikasoma ile kozi, kuna online courses hizi hapo. Kwa hiyo inakuwa at least hata kama naweza nikafanya nikiwa nimekaa, siwezi nika move monitoring and evaluation, naweza kufanya hapo ukiwa umekaa. Haya, kwa hiyo sasa hii hapa pia inakuwa inamuongezea value yule mtu mwenye ulemavu, nakuwa easy kuajirika vile. Yeah.
Asante sana Doris kwa haya, tunakushukuru sana na kila la heri pia katika maadhimisho haya ya wiki ya haki za binadamu.
Nashukuru sana.
Asante sana. Shukran sana. Ni Doris Ahmed ambaye ni mwanaharakati wa haki za watu wenye ulemavu kutoka taasisi ya ADA International, ikiwa ni kuzungumza kuhusiana na ajira hasa kuhusiana na watu wenye ulemavu. Kwa sasa tunahitimisha hivi, tutarejea na mengineo.